Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV. Basi leo nitakuletea mkasa wetu wa kusisimua, jini lilivyomlea mwanangu kimiujiza, ikiwa ni sehemu ya 5 ya mkasa huu. Ila nikukumbushe tu kwenye mkasa uliopita ambao ni mkasa wa 4, niliishia kwamba nikiwa nyumbani hapo kwa Ali, ambapo tulikuwa tumeshakubaliana kwamba siku hiyo nitalala nyumbani kwake. Basi nilikuwa nikitafuta vitu kwa ajili ya kupika, na muda huo nilikuwa nikitafuta nyama ambapo nilielekezwa na msichana wa kazi. Basi nilikuwa nimekwenda kulifungua jokofu ambalo sikuwahi kuliona kama lile kwenye maisha yangu. Ndani kulikuwa na vyumba vingi na kila chumba kulikuwa na kitu cha tofauti na kingine. Mfano, kuna chumba kuna samaki wengi, kingine nyama, kingine filigisi tu, kingine nyama za kuku, kingine utumbo tu. Basi ningependa kuendelea na mkasa huu katika sehemu hii ya 5. Mbali na hivyo, pia kulikuwa na jokofu jingine la kusimama refu kunizidi mimi kama na nusu yangu kwenda juu. Nikalifungua, nikakutana na masoda, maji, majuice, mawine na vitu vingine vingi ambavyo ni vimiminika tu. Nilichukua kuku mmoja mzima ambapo nilijisikia kula kuku siku hiyo. Nilihisi kunenepa hata kabla ya mwezi kupita, na nilijua nitanenepa kupita kawaida, kwani mwili wangu naujua mwenyewe. Tulipika mimi na Kinasa, tukala, Ali akiwa hajarudi. Kwenye saa 12 ndo akaingia akionekana mwenye furaha sana. Wakati wote huo zile dola za Kimarekani zilikuwa pale pale juu ya sofa. Wakati tunapika, niliwahi kumuuliza Kinasa, Ali anafanya kazi gani? Akajibu hajui, na akasema kati ya vitu ambavyo Ali hataki kujulikana ni kazi anayofanya. Ndipo niliamini kuwa ni usalama wa taifa. Maana ukikuta mtu anajiita usalama wa taifa, huyo muongo. Yule wa kweli huwa hasemagi wala hatakagi watu wajue kabisa. Basi Ali alifurahi zaidi nilipomtengea chakula kwenye chumba cha kulia chakula. Akasema, Sakina, haya mambo ndo ninayoyalilia kila siku. Nile chakula cha kupikwa na mke wangu, sio msichana wa kazi. Kama si mambo ya mila na desturi, ningesema usiondoke Sakina, uishi hapa hapa. Mwenzake moyoni nilitamani hata aniambie hivyo. Nilikuwa tayari, kwani kuna nini tena? Kama wazazi walishajua nina mwanaume atakwenda, lakini haikuwa rahisi mimi kumwambia Ali nikae au mimi siondoki. Ni kujizalilisha mbele ya mwanaume. Nikamwambia, kwani dia, muda si mrefu tutakuwa mke na mume kamili. Akanijibu, ndiyo Sakina. Sitaki ipite miezi miwili. Moyoni nilivuta picha siku ya tukio. Nikawawaza mashoga zangu wote jinsi watakavyonionea gere kwa kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi kama Ali. Baada ya kumaliza kula, Ali alinitaka tukakae sebleni ambapo tuliongea mambo mengi tu ya dunia hii. Kitu kilichonishangaza ni kwamba alionyesha kujua mambo ya kila nchi duniani. Ukimtajia China, aliongelea tabia zao mpaka utamaduni. Hali kadhalika Venezuela au Japan. Haikuwa kitu cha kawaida. Moyoni niliamini kwa 100% Ali ni usalama wa taifa, kwani ndiye wenye kujua mambo mengi kiasi hicho kwa kusafiri safiri mara kwa mara. Tulipochoka tulikwenda kitandani kulala, tukiziacha zile dola za Kimarekani pale pale kwenye sofa. Hilo sikutaka kulifumbia macho.
Je, kama msichana wa kazi akiamua kuiba kisha akaingia mitini usiku tungempatia wapi? Nikamuuliza Dia, hizi pesa kwa nini tusiende nazo chumbani? Akaniambia hakuna shida Dia, zibebe. Halafu lengo langu ni kuambia uzifanyie biashara. Ali aliniambia na kunifanya nitake kuanguka kwa mshtuko. Nilishangaa, nikamwambia Dia, ni kweli? Akaniambia huamini Sakina? Nikamwambia siamini Dia. Akaniambia ndio hivyo sasa. Nikamwambia mme wangu, yani nilisema nikijikuta napiga magoti chini na kumshika miguu. Akaniambia Sakina, simama simama. Kwa nini unafanya hivi? Nikamwambia siamini Dia. Siamini. Akaniambia huamini nini Sakina? Mimi ni mumeo, natakiwa kukusaidia. Labda hapo baadaye ikitokea uoneshe hutaki kusaidiwa, lakini hizo pesa nimekupa, utakwenda kuzibadili kwa shilingi za Tanzania, ufungulie mradi. Moyoni kwangu kuna sauti ilisema, mimi Sakina, mimi karibu milioni 55 za kwangu, mbona miujiza hii? Basi tulikwenda kulala usiku huo, hatukufanya chochote na Ali. Ingawa mimi kwa upande wangu nilipenda tufanye chochote, kwani nilitokea kumpenda sana Ali. Usiku nikiwa nimelala niliota ndoto. Eti nimesimama uani kwenye nyumba ninayoishi ya Mzee Slim. Mara nikasikia watu wakiongea chumbani kwangu. Nikaenda haraka sana na kutaka kuwajua ni kina nani, kwani muda huo msichana wangu wa kazi hakuwepo ndani. Kufika nikakutana macho na bibi kizee mmoja wa Kiarabu. Alinitumbulia macho kama anataka kunivamia. Nikamuuliza bibi vipi? Kwa uoga sana wenye ujasiri. Naye akaniuliza kwani vipi? Niliguna. Nikasema makubwa. Akaniambia madogo yana nafuu sana. Nikamwambia kwani nimekuambia wewe? Nilimwambia hivyo huku nikianza kulia. Naye akanijibu kwani na mimi nimekuambia wewe? Nilizidi kulia kwa hofu, huku pia nikichukua tahadhari kwamba asije akanirukia. Mara sauti ya kicheko ikatawala. Ha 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 ha. Halafu mazungumzo yakasikika. Chukua mzigo wako, mimi nimechoka. Ulete hapa. Unaitwa nani we binti? Sakina. Sakina nani? Sakina Ali. Unakaa wapi? Nilitoka mbio kwenda sebleni. Nikapiga kelele. Mama, mama, mama we, nimekosa nini mpaka kufanyia mambo haya jamani? Nililia sana yani. Kule sebleni nilifikia kukaa kwenye kochi na kujikunja, lakini sikuona mauzauza mengine. Ikawa ni amani mpaka nikapitiwa na usingizi. Saa 11 alfajiri nilishikwa kichwani, nikashtuka na kupiga kelele. Mama! Niliamka nikawa na hema kwa nguvu, huku jasho jembamba likinichuruzika mwilini. Naamini kelele zangu majirani walizisikia, lakini walisubiri nirudi ili waje kunigongea, ila wakaona kimya. Nilikimbilia chumbani ambapo sikukuta kitu kigeni. Nikapanda kitandani na kulala chali huku nikiwa nimetumbua macho. Nikajiuliza, Mungu wangu, kuna nini kwani jamani? Nimekosea wapi sasa? Au nilimkasirisha yule bibi kwa yale majibu? Mungu, naomba unisaidie. Sikupata usingizi tena hadi kuna pambazuka. Mwanga wa jua unatoka. Nikaangalia saa na kubaini ilikuwa ni saa 1:30. Niliamka nikatembea na kunyata hadi sebleni. Hakukuwa na kitu chochote kigeni kwangu.
Nilijisemea moyoni, au nilikuwa naota nini? Sauti ya yule bibi ilinijibu, wala hujaota, ni kweli kabisa. Nilitoka tena mbio kuelekea chumbani ambapo nilikuta ukimya wa kawaida. Nilisimama nikijiuliza nini kinaendelea? Ni kwa nini nitokee na hali kama ile? Kusema ule ukweli, sikupata jibu la moja kwa moja. Mara nikasikia tena sauti ya yule bibi ikisema, sikiliza binti, haya mambo yanataka siri kubwa. Nilishtuka. Nikawa najibanza ukutani kama kujificha ili nisionekane na huyo bibi. Ikaendelea na kuonya, kama itatokea ukasema kwa mtu kuhusu mambo haya, basi itakuwa ndo mwisho wa wewe kuishi duniani. Sawa? Nilijikuta naitikia sawa. Baada ya hapo ikasikika sauti ya kicheko kikubwa, huku kikipotea kwa mbali mpaka kukawa kimya. Nilibaki peke yangu nikiwaza, ni kwa nini haya mambo mimi? Ina maana wengine pale walipo wanapambana hali hii au mimi tu? Nilichukua taulo na kwenda bafuni kuoga. Nilipomaliza nilirudi ndani nikavaa nguo nzuri na kutoka zangu. Mzee mmoja alinisalimia, hujambo binti? Alikuwa akiongea na kijana mmoja wa kiume. Nikamjibu, shikamoo babangu. Akaniambia marhaba, usiku kama nilisikia kelele kutokea kwako, ni kweli? Nikaguna, mbona mimi sikusikia? Akaniuliza, kweli binti? Nikamwambia kweli, yaani usikie wewe wasisikie majirani zangu ndani. Akaniambia mimi nilikuja kwenye mlango wenu mkubwa, ungekuwa wazi ningeingia, lakini niligonga sana. Nikaguna. Kweli? Akaniambia kweli kabisa. Nikamwambia kwa kweli sijasikia mzee wangu. Akaniambia basi pengine nilisikia vibaya mimi mwenyewe. Nikamwambia itakuwa hivyo mzee wangu. Kumbe kuondoka kwangu pale nyumbani nilikuwa naenda kazini, lakini kwenye ndoto hiyo haikuonesha ni wapi. Njiani nilijawa mawazo. Kila hatua kwangu niliona kama nakutana na ile hali ya nyumbani. Ikafika wakati nikawa nahisi kukipenda kifo kuliko kuwa hai. Nilifanya kazi kwa unyonge mkubwa. Eti baadhi ya wafanyakazi wenzangu waligundua hilo, lakini waliponiuliza niliwakatalia kwamba sina kitu kichwani. Ilikuwa saa 7:30 mchana kama sijakosea. Nilipokea simu kutoka kwa mwanaume mmoja ambaye hakutaka kusema jina lake. Alijaribu kufafanua mambo fulani, lakini wapi, sikumtambua. Nikamuuliza kwa hasira, labda turudi kwenye issue. Unasemaje kwani ndugu yangu? Akaniambia, nakwambia hivi, yule bibi kizee uliongea naye kule nyumbani kwao amesimama nyuma yako, anatisha huyo. Hebu geuka. Baada ya kugeuka nilishtuka kutoka usingizini na kukaa kitandani. Jasho chapa chapa mwili mzima, tena na hema kupita kawaida. Niliangalia pembeni yangu, Ali alikuwa amelala fofofo, wala hajitambui. Nikamuita Ali, Ali mpenzi. Nilimwamsha kwa kumtingisha kwa nguvu. Akaniambia, vipi Sakina? Vipi? Ali alitaka kujua, naye akaamka na kukaa. Nikamwambia baba, nimekwisha mimi. Akaniambia, kivipi mke wangu? Nikamwambia ndoto. Akaniuliza ndoto? Nikamwambia ndio ndoto Ali. Akaniambia imefanya nini? Nikamwambia nimeota. Akaniambia umeotaje kwani? Ali aliniuliza huku akinifuta jasho kwa kutumia shuka tulilojifunika. Kisha akalitupa chini na kuchukua shuka jingine. Akanifunika kuanzia kiunoni kwenda magotini. Akachukua remote na kuongeza baridi kidogo kwenye AC. Nilimwelezea Ali ndoto yote niliyoota, tangia mwanzo hadi mwisho. Mtu alioniambia niangalie nyuma yangu, bibi kizee amesimama anatisha.
Sakina, mimi sielewi hata nifanyeje. Basi Ali akaniita Sakina, nikamwambia be. Nilitikia nikimwegemea kifuani. Akaniambia itakuwa nini sasa? Unajua sisi kwetu hakunaga mambo ya namna hii. Nikamwambia mimi sijui dia. Akaniambia ni mara ya ngapi leo kuota hivyo katika umri wako? Nikamwambia mara ya pili. Akaniambia mara ya kwanza mwaka gani? Nikamwambia juzi tu. Akaniambia he, kwa hiyo katika maisha yako yote hujawahi kuota ndoto za hivi ila juzi tu na leo? Nikamwambia ndiyo dia. Oh. Tulichukua muda mrefu tukijadili swala lile na Ali, lakini naye alionyesha sura ya kushangaa huku akisema ndani ya nyumba ile hakuwahi kusikia, achilia mbali kuona mauzauza kama niliyomwambia. Akaniambia au kichwa chako hakitaki kulala kwenye nyumba ngeni? Maana wapo watu wakilala kwenye nyumba ambayo hajaizoea inakuwa ngumu kupata usingizi. Nikamwambia itakuwa hivyo basi dia. Akaniambia ndiyo. Basi akaniambia basi lala mpenzi, kutakucha kisha tutajua cha kufanya. Tulilala, tulipitiwa na usingizi hadi kuna kucha. Niliamka mwili ukiwa umechoka sana kwa mawazo na uzito wa ile ndoto ambayo kwangu ilikuwa kama tamthilia ya kutisha iliyochezwa na jamii ya Wahindi. Nilitangulia kutoka kitandani nikaenda nje ambapo nilimkuta msichana wa kazi akiwa anaendelea na mambo yanayohusu maisha ya kila siku ndani ya nyumba. Aliniamkia huku akiangalia chini kama vile alikuwa akihisi aibu kuonana macho na mimi. Akaniambia shikamoo wifi. Nikamjibu marhaba wifi, umeamkaje? Akaniambia salama tu, sijui wewe. Nikamwambia salama lakini si sana. Akaniambia kwa nini wifi? Nikamwambia basi tu, mwili mchovu mchovu. Utazani usiku niliamka kulima shamba lenye majani marefu bwana. Akaniambia pengine ugeni wa nyumba tu. Nikamwambia kweli? Akasema kweli, kuna watu wakilala nyumba ngeni wanaamka na maruerue. Nikamwambia basi labda, maana hata Ali ameniambia hivyo hivyo. Akaniambia itakuwa hivyo tu wifi. Basi tuliendelea na maandalizi ya chai. Nilimtengea Ali mezani akaja kunywa, kisha akaniita chumbani. Hapo alikuwa ameshajiandaa kwa kutoka kuelekea kwenye shughuli yake ambayo nilikuwa siijui. Shida kwa kweli. Unakuwa na mtu ambaye hata huwezi kujua shughuli yake anayofanya. Basi Ali akaniambia, baby, mimi natoka sasa, kama utataka kwenda Ilala niambie nijue muda wa kurudi nikupeleke. Mimi niliangalia juu nikaangalia chini nikamwangalia na kusema nadhani jioni saa 10 hivi. Akaniambia okay, mimi natoka, nitarudi muda huo, mchana usiniwekee chakula, sawa baby? Nikamwambia sawa baby. Alinibusu pande zote kisha akaondoka huku akiwa amenishika mkono mpaka kwenye mlango mkubwa. Akaniambia haya mama, baki salama. Nikamwambia sawa my love, kazi njema. Ali asubuhi hiyo alikuwa amevaa suti nyeupe safi iliyopigwa pasi kupita inavyokuwa. Alionekana kama afisa wa mahali fulani hivi ambapo ni tegemeo katika kitengo chake. Aliingia ndani ya gari lake. Siku hiyo hiyo nililifaidi vizuri kujua ni aina gani. Kumbe ni Benz tena jipya jeupe. Alipiga start, mimi nikiwa nimesimama mlango mkubwa wa kuingia ndani. Nasubiri aondoke ili nifunge mlango. Alipoanza kurudi nyuma tu, geti likajifungua lenyewe. Akatoka. Alipomaliza likajifunga. Nikafunga mlango na kurudi ndani. Nilipomaliza kunywa chai, nikataka kufanya uchunguzi kuhusu nyumba ile na kazi ya Ali. Hivyo nikawa napekua pekua sehemu mbalimbali, hasa zenye makaratasi. Kuna karatasi moja nilipata limeandikwa Ali na Kisa, India Secrets. Nikaifungua kuisoma.
Niliguna kwanza. Aliandikiwa Ali akiambiwa anatakiwa kufika juu ya mwezi ndani ya saa 24. Akitoka huko aende bondeni, halafu Amerika. Kwa mujibu wa tarehe za kwenye karatasi, kama alikwenda basi alisharudi. Ila maswali yangu yakawa ni juu ya safari ya mwezini. Yeye Ali ya nini kwanza? Ninavyojua mimi huko wanakwenda wanasayansi wa Kimarekani. Sasa hii Mtanzania ni vipi hii? Ilikaa vibaya. Nikafungua mlango na kutoka, lakini sikutoka nje ya geti. Nilizunguka nyumba, nikakutana na kibanda cha magari. Kulikuwa na magari kama manne, yote meupe. Mawili yalikuwa Toyota VX, moja Benzi, jingine liliandikwa Singsong. Nilipita kwenye kibanda hicho hadi upande wa pili. Nikatokea kwenye ile sehemu ambayo maji yanapita kwa chini. Nilisimama hapo na kuiangalia bahari kwa umakini wa hali ya juu. Ghafla niliona kitu kama mwanamke ndani ya maji akitembea kutoka kulia kwangu akielekea kushoto. Nikashangaa, nikaita Kinasa. Niliita nikitoka mbio kuingia ndani kwa kutumia upande wa kutokea kwenye swimming pool. Kinasa, we Kinasa, wifi Kinasa. Kimya kilitawala nyumba. Nikapita kwenye vyumba kumtafuta Kinasa, sikumuona. Nikabaki natetemeka mwenyewe. Haja ndogo ilinibana nikiwa sijui la kufanya sasa. Lakini dukuduku la kumuona vizuri yule mwanamke lilinijia. Nikatembea kwa kunyata mpaka pale juu niliposimama. Nikakaza macho kuangalia majini, lakini sikuona mtu yoyote. Basi mara nikasikia sauti inaniita, Wifi Sakina. Kinasa aliita kwa sauti akiwa uani. Nikaenda. Akaniambia vipi, nilikuwa nje kule mbele. Aliniambia akiwa anaangalia pembeni, jambo ambalo lilinishangaza kwamba kwa nini siku hiyo toka asubuhi anakwepesha sura kuniangalia. Nikamwambia nilitaka kujua ulipo, maana nilikuwa sikuoni. Vipi, umesha kunywa chai? Akaniambia nimekunywa tayari. Akaniambia haya basi mimi nakwenda chumbani mara moja. Nami pia nikamwambia hivyo. Basi mimi nilipofika chumbani nilijiangusha kitandani, nikaweka viganja vya mikono chini ya kisogo nikiangalia juu. Mawazo yakanijia nimpigie simu rafiki yangu Nasua, lakini kila nilipojitahidi kupiga sikuwa nampata. Nikaachana naye, nikalala na kupitiwa na usingizi mzito. Nikaota ndoto hii. Mwanamke mmoja amenijia nyumbani kwangu na kuniuliza kama mimi ndiye Mama Alisa. Katika ndoto niliona mimi ndiye Mama Alisa. Nikamwambia ndiyo, ni mimi, kafanyaje mwanangu? Akaniambia ameanguka ghafla tu. Nikashangaa. He? Nikamwambia kwani we ni nani? Mbona watu wote wa nyumba hiyo na wafahamu kasoro wewe tu? Akaniambia mimi ni rafiki yake Alisa, mwana wa Mama Azizi. Nikamwambia kwa hiyo wewe ndo Azizi? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia wa wapi? Maana wanawe wote nawajua, kuna Side, Saba na Libert. Akaniambia Libert yule anayesoma Bagamoyo. Nikamwambia ndiyo. Halafu utaniulizaje wakati wewe ndiye uliosema wewe mtoto wa Mama Azizi? Akaniambia sasa mimi niko kati ya Saba na Libert. Nikamwambia oho, lakini hukai hapo kwenu? Akaniambia nakaa, lakini sionekani mara kwa mara. Nikamwambia mimi kwenye kumbukumbu zangu sijawahi kukuona. Akaniambia sasa mumemuwahisha hospitali? Nikamuuliza nani? Basi mpenzi msikilizaji wa Sheko TV Online, huo ndo mwisho wa mkasa huu katika sehemu ya 5, jini lilivyomlea mwanangu kimiujiza. Usikose kuendelea kufuatilia mkasa huu katika sehemu zijazo.
Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Sheko TV.